Hi family, this is The Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Niko na kesi ya mwanadada anaitwa Sylvia Mokoro. Sylvia Mokoro alienda pale Saudi Arabia, ndio hiyo ako hapa hivi, ndio huyu akiwa kama ako sawa, ndio huyu ako mgonjwa hapa the other side hapa hivi. So huyu mwanadada alifanya kazi kwa nyumba ya kwanza, akawa mgonjwa, akarudishwa kwa ofisi, akapelekwa kwa nyumba ya pili ambayo alifanya kazi 6 months, akazidiwa, akapelekwa hospitali, akarudi kwa the same office, wakamrudisha kwa ofisi. So afya yake ikakataa, amekuwa kifura mwili, na sasa ofisi ikamwambia atafute tiketi ya kurudi nyumbani, ajilipie tiketi ya kurudi nyumbani. Ilikuwa wakati wa Ramadhan, nadhani sasa ni 4 months inaenda kuisha. So agent wake wa Kenya, agency yake kwanza inaitwa Tehok Twiga Towers, imesimamiwa na Rebecca Nyawera. Rebecca Nyawera akaambia mama yake ambayo ni familia ya Sylvia atume 30,000 Kenyan money ndio Sylvia aweze kusafirishwa kutoka Saudi Arabia arudi Kenya. It's unfortunate that Rebecca Nyawera wakati alipokea hiyo pesa aliblock familia ya huyu mwanadada, akawablock kabisa, wakimtafuta hawampati, ni matusi. Wakati kwanza kabla wa block ilikuwa ni alianza matusi. So mimi nikafikishiwa hiyo case, nikajaribu kupigia Rebecca, nikamuuliza Rebecca, ulipokea pesa ya mama Sylvia ambaye alikuwa Saudi Arabia na kuna shida, what is the way forward? So huyu mama akasema hiyo ticket ilipotea hivyo. So nikasema wacha nitafute hiyo ofisi ya Saudi Arabia niwaulize kwa nini waliambia huyu msichana alipe ticket na wamsaidii na wamwambii chochote. Ataendelea kukaa hapo na bado anaumia kwa hiyo ofisi. So mimi nikaongea na huyo mtu wa ofisi, ni kama pia alikuwa arrogant. So Rebecca anasema ati ofisi ndio inataka pesa over 200,000. Ofisi inasema Sylvia arudi kwa bosi wake wa kwanza. Hawataki kusema exactly what they want. Sylvia amekaa kwa ofisi peke yake kwa miezi 4. Hatuwezi jua nini itamfanyikia next kwa sababu anaishi na threats kwa hizo ofisi. Huyo mwanaume ako kwa hiyo ofisi is very arrogant na anaenda kushare namba za hiyo ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Alsafia Agency. Nita share namba ya Rebecca Nyawera ambaye alipokea hiyo pesa 30,000 kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Ndio naelekea saa hizi tuone kama tunaweza kusaidia huyu mwanadada wetu. Haina haja agent muibie mpaka wazazi, tumechoka, tumechoka kabisa, tumechoka.